Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. E bwana, kuna ubishani kwamba Tanasha anamuiga Zari jinsi ambavyo alikuwa anamtreat mwanae. Kipindi hicho ambako tulikuwa tunaona Tiffah alikuwa anacheza nyimbo za Diamond, au sio? Na tunaona kipindi hiki Naseeb Junior naye pia anajua kucheza na anapenda kucheza, he love dancing, au sio? Na tunakumbuka juzi tu Tanasha alipeleka Naseeb Junior kwenye hoteli moja, na tunaona Zari anasema kwamba Tanasha ananiiga mimi, lakini pia wengine wanasema kwamba Naseeb Junior anajua kucheza kuliko Tiffah. Anyway, sasa kilicho happen sasa kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Team Zari wameweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anacheza, na hapa ndio update ilipolala, au sio? Ni kwamba waliweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa na Big Boys wakiwa wanacheza pamoja na vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho alikuwa anapenda sana kucheza naye na yeye pia alikuwa anapenda kucheza pia. Sasa wakasema basi anavyohangaika ili awe kama Princess Tiffah, tuseme karithi hobi kwa babake na kucheka. Akisema kwamba yani anavyohangaika ili awe kama Princess Tiffah, tuseme karithi hobi kwa babake. Anamaanisha kwamba Tanasha anahangaika mno, anahangaika sana ili Naseeb Junior aweze kuwa kama Tiffah. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema they are forcing talent which cannot be. Tiffah's talent is in her blood, both from parents. For Pastor Donna, she had nothing until now. Kai, the boy is dancing like a lamb baby who is confused. Kwamba wote wanafosi kuwa na vipaji, lakini Tiffah kipaji chake kiko kwenye damu. Yani Tiffah ana kipaji na ana kipaji kwelikweli, yani kutoka kwenye damu na wala haigizi. Mwingine sema leave kids alone, not fair. Mwingine anasema stop calling a kid lame baby, that's horrible. Would like if someone says it's your child. Mwingine sema it's Sunday. Mwingine sema kwa hiyo wamempelekea moto na kuambia kwamba mwache mtoto bwana, sio vizuri. Usimuite mtoto kama kitu kama hicho, ni kitu kibaya sana. Mwingine sema Nillan legs, kwamba miguu kama Nillan. Mwingine sema true has Nillan and Papa's leg. Mwingine sema Kirikou, Tiffah as big brothers to mold her inborn talent. Yani kuna watu ambao pia wanajaribu kumuiga Tiffah, yani ikimaanisha kwamba Tiffah ana watoto, ana brother zake ambao ni kama wanafuata nyayo zake, yani wanataka kuwa kama yeye. Asa moja, stop it already. Have you often to see your old boys more T is talented already. Mwingine sema inborn talent. Okay, so ndo kitu kama hicho. Sasa hii inatafsiriwa nini? Hii inatafsirika kwamba Naseeb Junior ni kwamba the way ambavyo Tanasha na post video zake na post video za mwanaye akiwa anacheza, hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwa namna moja ama nyingine Naseeb Junior ni kama anajaribu kukua kama Tiffah. Lakini kingine ni kwamba kama unavyojua Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini pia anasifika kwamba kwenye jukwaa huwa anacheza sana, au sio? Lakini pia tunaona hii ni kitu ambacho kiko kwenye damu yake, lakini pia tunaona hata watoto wake nao pia wameonekana kufuata nyayo zake. Kwa mfano ukiangalia Tiffah tunaona anakuwa akicheza sana nyimbo za Diamond, lakini pia anajitahidi sana kucheza, au sio? Lakini pia tunaona pia Naseeb Junior hii imekuwa ni mpya kwake, na tunaona watu wengi wameshangaa kuona Naseeb Junior anapenda kucheza, au sio? Kwa hiyo na yeye pia anaiga kama wenzake walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho Team Zari wanasema kwamba endapo huyu akiwa anacheza basi anakuwa labda anamwaibisha labda pengine mama yake na kusema kwamba anamuiga Zari kwa Tiffah, kwamba kitu anachokifanya kwa namna moja ama nyingine ni kwamba. Lakini hii yote ninaweza kusema kwamba ni moja ya competition katika familia, ambapo tunaona Zari yeye mwenyewe ni kama naye pia anajua kucheza, anapenda kucheza, anajua kucheza, na pia tunaona pia hata watoto wake nao pia wanapenda kucheza. Lakini sasa kuna wakati Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba Mnachokiona anachofanya Zari ni kwa ajili tu ya kutake attention ya Diamond, yani kuchukua attention ya Diamond aweze kumfikiria. Yani mtoto anapocheza nyimbo yake ni kama ana promote nyimbo yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anamsaidia Diamond nyimbo zake kwenda viral. Lakini sasa kwa huku tunaona Naseeb Junior naye pia anapenda kucheza, na hiki ni kitu kizuri, na hii ninaweza kusema kwamba endapo Naseeb Junior anaye pia akikua na pia akaweza kuimba, no, akaweza kucheza kama ilivyokuwa Tiffah, inawezekana kabisa kukawa na bonge moja la ushindani kwamba ni nani ambaye anaweza kusakata rumba kama baba yake, kwa sababu kama mnavyofahamu kabisa kwamba Diamond kabla hajaanza kuimba, kabla hajawa mwanamuziki, alikuwa ni dansa kwenye majukwaa tofauti, na walikuwa wanaenda kucheza kwenye birthday za watu kule Tandale na kwingineko Mbagala, kwenye baadhi ya miji pale jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo, baada ya kuona kwamba ana kipaji cha kucheza, akaona ajaribu kidogo upande wa pili katika fani ya kuimba, na hapo ndipo akaanza kuimba. Lakini kabla ya kuimba Diamond alikuwa ni bonge moja la dansa, na tunaona katika tuzo mbalimbali ameweza kuchukua kwa sababu ana madansa ambao wanamsaidia katika kuweza kusakata rumba na pia kuweza kukamata stage. Na pia tunaona hata pia katika nyimbo ambayo alishirikiana na Davido, tunaona kucheza ndiko kulikombeba. Kwa katika wasanii Afrika ambao wanajua kucheza katika jukwaa, Diamond ninaweza kusema kwamba ni moja ya namba moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona naye pia Naseeb Junior ambaye pia ni mtoto ambaye na amezaliwa naye siku moja, lakini pia anafanana naye, lakini naye pia anafuata nyayo za baba yake. Kwa hiyo pia hii inaweza kuleta taswira kwamba Diamond endapo kama atatundika daruga la muziki, basi Naseeb Junior naye pia atakuja kuwa kama yeye, kwa sababu tukiangalia kwa kaka zake Naseeb Junior, Nillan pamoja na Dylan wamepoa sana na pia hawapendi kucheza kama ilivyo kwa Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo Tiffah amepata sasa, ameweza kupata mshindani wake, kwa sababu tunaona pia kaka yake Nillan pamoja na Dylan hawapendi kucheza. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba hapo kuna tatizo kidogo, na ukichunguza vizuri tunaona maneno maneno vinasema kwamba hawa kaka zake Naseeb Junior pamoja na Tiffah hawa pengine si watoto wa Diamond. Kwa hiyo tunaona sasa hivi tunaona Tanasha Donna Oketch anajivunia kuona mtoto wake anacheza, na ndio maana akaposti video hiyo ili aweze kuona kwamba timu zao watazungumza nini. Kwa hiyo ameshapata weakness, kwa sababu siku zote nakwambia kwamba inabidi ujue mbinu anayotumia adui yako kwa ajili ya kuweza kutandika. Kwa hiyo ashajua mbinu anayotumia Zari, na anatumia sometimes watoto katika kudance nyimbo za baba yao. Kwa hiyo na yeye pia atamtumia Naseeb Junior hivyo hivyo kuimba nyimbo za Diamond. Drop comment yako, niambie usisahau kusubscribe.